Kuweza kufahamu vitu mbalimbali. Yeye ni afisa elimu ya mpiga kura na kwa kiasi kikubwa anatoa elimu juu ya mpiga kura, vitu gani vya msingi vya kuzingatia, mambo mengi ambayo yanahusisha.
Mhm. Na tumekuwa tukisema sisi kila siku hapa vitu vya kuzingatia, vitu vya kutokufanya, vitu vya kujua, vitu vya kujifunza.
Yeah, kabisa.
Sasa leo tumetembelewa na mtu mwenyewe kutoka huko kwenye tume.
Yeah, kabisa.
Kwa sasa hivi mtamsikia kitu gani ambacho anazungumza.
Na sisi ni vijana, tunajua vijana ni taifa la kesho, si ndivyo?
For real kabisa.
Tunataka kujua ushiriki wa vijana kwenye mchakato mzima au ushirikishwaji ukoje wa vijana kuelekea uchaguzi mkuu 2020.
Mm.
Binuru Riwa, wewe kama afisa elimu ya mpiga kura.
Naweza nikasema vijana kwa uchaguzi huu wa 2020 wameshirikishwa vya kutosha, kwa sababu tume katika kuwashirikisha makundi mbalimbali, lakini pia kulikuwa na wawakilishi wa vijana. Wawakilishi wa vijana walishirikishwa katika mikutano ya wadau ambayo kulikuwa na mikakati kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa hiyo vijana walishirikishwa kwa 100%, lakini pia vijana wamekuwa ndo kipaumbele katika mchakato mzima wakati wa uboreshaji. Vijana walijitokeza kwa wingi ili kupata vile wanaita viparata, vijana wanaita viparata au vichinjio, na maanisha kadi ya mpiga kura. Kwa hiyo katika kushiriki kwao vijana wameshiriki kwa asilimia kubwa, kwa sababu tume katika kila mchakato walikuwa wanaita wadau mbalimbali. Miongoni mwa wadau hao kulikuwa na watu wenye ulemavu, vyombo vya habari, kulikuwa wawakilishi wa wanawake, wawakilishi wa vijana pia walikuwepo. Hata juzi kulikuwa na vikao ambavyo vilikuwa vinahusu hawa wadau ambao nimewataja, lakini pia miongoni mwa hao wadau kulikuwa na washiriki wa vijana. Kwa hiyo wao wenyewe walikuwa ni chachu ya kutoa mapendekezo nini kifanyike, lakini pia wao kama wao wamekuwa ni waelimishaji wakubwa kwa vijana ambao wako katika maeneo mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu. Kama utakuwa ni mtembeleaji wa mitandao ya kijamii kwa ufasaha, kule utakuta kuna vijana wengi wamejitokeza kuelimisha vijana wenzao, haswa wale wenye shughuli za bodaboda, kwamba jamani, twendeni tukapige kura.
Okay.
Wengine wanasema kwamba kura yako sijui ni siri yako, lakini sisi tume tunasema kwamba kura yako sauti yako, nenda ukapige kura.
Mm. Nenda ukapige.
Kwa hiyo vijana wenyewe wameinuka, naweza nikasema pia wameelimika katika kuelimisha vijana wenzao kufanya uchaguzi ambao hauna fujo, lakini pia kuwaelimisha yule ambaye alikuwa na dhana potofu kwamba kijana hana nafasi, lakini tutambue kwamba kijana huyu tunayemzungumzia ni yule kijana au kiongozi wa baadaye.
Okay.
Ndio maana watu wengi wanazungumza kwamba kijana ni nguvu kazi ya taifa la kesho.
Of course, Nuru Riwa, tunajua vijana wengi ndio ambao wamekuwa wakihusishwa pia kwenye matukio tofauti tofauti Febi, yani kwenye fujo nini.
Ya kiharifu sana sana, fujo, kuanzisha maandamano fulani hivi ambayo sometimes huwaga hayanaga tija, fujo tu za hapa na pale and stuff like that.
Ehe. Of course. Kabisa.
Mm.
Sasa ni kitu gani hasa kama tume vijana wanapaswa kuvifanya ili kuhakikisha uchaguzi unakuwa ni wa huru, haki, lakini pia hata mambo ya maandamano, fujo fujo hizi zisije zikatokea, kwa sababu vijana pia ndio ambao sometimes walikuwa chanzo cha haya yote.
Elimu ya mpiga kura inalenga rika zote, lakini pia inawalenga zaidi vijana, kuwaelimisha kwamba siku zimewadia, imebaki siku, naweza kusema dakika kadhaa tu kuelekea uchaguzi ambao ni siku hiyo ya Jumatano, siku ya tarehe 28 Oktoba. Kwa hiyo ni kusihi kijana, wewe ambaye una sifa ya kupiga kura, na maanisha kwamba upo kwenye orodha daftari la kudumu la wapiga kura, lakini pia una kadi yako ya mpiga kura ambayo imetolewa na tume. Mambo ya kuzingatia: fika katika eneo ambalo umejiandikishia wakati wa uboreshaji, na maanisha kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 10 kamili jioni. Huo ndio muda mwafaka ambao umetangazwa na tume utatumika katika kupiga kura. Lakini pia kama kijana, siku hiyo unatakiwa ukifika pale fuata taratibu zote za vituo. Utakuta kuna mlinzi wa kituo, lakini pia utakuta kuna karani muongozaji. Panga mstari, muda wako ukifika kafanye maamuzi. Lakini siku hiyo ya upigaji kura, tunakusihi wewe ambaye unanisikiliza miongoni mwa vijana pia kwamba siku hiyo ni siku ambayo huruhusiwi kufanya kampeni, kwa sababu kampeni zinaisha siku moja kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo siku hiyo kijana huruhusiwi kufanya kampeni, siku hiyo huruhusiwi kuvaa nguo ambayo inaashiria chama au kuonyesha ishara yoyote ya kufanya fujo.
Kwenye kituo chako, tulia, subiri muda wako ukifika, fanya maamuzi yako ya kuchagua viongozi ambao watakuvusha au watatimiza zile ndoto zako kama kijana kwa miaka 5 ijayo. Nikusii jitokeze, nenda ukapige kura.
Of course, wiki iliyopita tulizungumzia pia namna ambavyo uchaguzi huu mkuu ambao tunatarajia kufanya tarehe 28 2020 mwezi wa 10 hapa Tanzania, kama tulizungumzia vitu vingi, lakini tukawagusa pia watu wenye mahitaji maalum, kwa maana ya watu wenye ulemavu na nini, kwamba na wao wana nafasi ya kutimiza haki yao ya msingi ya kikatiba, si ndivyo?
Haki yao ya kupiga kura. Hapo kuna wazee, walemavu, wagonjwa, wale watu ambao wana mahitaji maalum pia.
Yeah, kabisa. Kina mama ambao wana watoto wao na nini.
Wajawazito, hata wenye watoto wadogo, yeah.
Yo, so obviously nikasema ngoja tuzungumze, je, mtu mwenye ulemavu wa aina yoyote ile ni namna gani mazingira yake yametengenezwa ili kuweza kuhakikisha haki yake ya msingi ya kikatiba anaenda kuitimiza siku hiyo ya Jumatano ya tarehe 28 mwezi huu wa 10 2020.
Ni sahihi hicho nachokizungumzia. Katika ulemavu umegawanyika ulemavu wa aina nyingi. Kuna ulemavu wa kutosikia, kuna ulemavu wa kutoona, kuna ulemavu wa miguu. Hawa wote tume imezingatia kila hitaji la ulemavu wa mtu. Kwa wale ambao ulemavu wa miguu, ina maana wanatumia, wengine wanaweza wakatumia vibaskeli, wengine wanatambaa. Huyu mazingira katika kituo ni mazingira rafiki. Atafika pale kwenye kituo atakutana na watendaji wa kituo, watampa ushirikiano wa hali ya juu. Lakini pia pale kwenye ile sehemu maalum ambayo ni sehemu ya kupigia kura, tunaita kituturi, sehemu ya siri ya kupigia kura. Kile kituturi kina uwezo wa mtu kupiga kura kwa yule ambaye hana ulemavu, lakini pia kwa yule ambaye mwenye ulemavu. Kwa yule mwenye ulemavu, kile kituturi kitageuzwa, kitakuwa usawa wake yeye kwa mtu mwenye mahitaji maalum kulingana na hali yake ilivyo. Ataweza kupiga kura katika lile eneo la siri bila ya mtu kumuona, kulingana na mahitaji ya kila mpiga kura. Kwa hiyo ni mtoe hofu mtu mwenye shida kama hiyo, kwa sababu yeye ni Mtanzania, lakini pia ana sifa ya kupiga kura, lakini pia ana sifa ya kuchagua kiongozi ambaye ana matarajio naye katika miaka 5 ijayo. Nikusii tu jitokeze, lakini tutapoona haya makundi, sisi kama vijana, sisi kama wapiga kura wa rika zote, wa mama, wa dada, wa baba, watu wazima, tutapoona haya makundi ya watu wenye ulemavu, wa mama wajawazito, wa mama wanaonyonyesha, wanaoenda na watoto vituoni, tuwape nafasi ya kupita na kuweza kupiga kura, kwa sababu hawa hawaruhusiwi kupanga mstari.
Okay, nice.
Okay, of course elimu inaendelea kutolewa na tukiwa imesalia siku moja tu.
Ni siku moja kesho tu. Tuko nayo kesho.
Yes, kabisa. Sasa wewe ushasikia kura imeharibika. Ushasikia?
Na kuna siku shakuniambia ukikunja vibaya karatasi, sijui ukifanyaje.
Yeah. Yani tulikuwa tuna hisi hisi tu tukasema lakini leo nikasema itakuwa ni wakati sahihi na mzuri kabisa, kwa sababu tumekuwa tukisikia sikia tu kura imeharibika wakati wa kuhesabu.
Tulikuwa tunahisi. Inakuwaje? Yeah.
Wapiga kura walikuwa labda 1000, kura 5 zimeharibika. Inakuwaje zimeharibika na vitu kama hivyo?
Ilikuwaje?
Binuru Riwa, tunaomba tupatie ufafanuzi zaidi juu ya hilo.
Tutambue kwamba kwanza kura ambayo imeharibika ni ile kura ambayo haina muhuri, lakini pia hii kura ambayo imeharibika ni ile kura ambayo imepigwa mgombea zaidi ya mmoja, na kura iliyoharibika ni ile kura ambayo amepigiwa mgombea ambaye amejitoa. Lakini pia kura ambayo imeharibika ni ile kura ambayo haijawekwa alama yoyote, hii kura imeharibika. Lakini kura halali ni ile kura ambayo amepigiwa mgombea mmoja katika chumba husika.
Okay.
Oh yes, umeona bwana. Lakini nasikia hata ile
Kuna watu wanakuwa wanafujo, wanaenda kupiga wawili pale.
ndio hapo sasa ukuta amejisahau, anahisi ni mwalimu anaweka vema kila chumba.
I see. Kila chumba au anasema mimi sikuwa namtaka huyu, namtaka huyu, basi anapiga tiki. Okay, hiyo inakuwa imeharibika hiyo. Kwa unachotakiwa umpige kura.
Nimesahau hivyo, hauwezi ukasema nimekosea, nimepiga kwa mtu sio sahihi, naomba kufuta. Sababu
Haiwezekani.
itabidi tutamuuliza pia kesho tutamsikia ya, kama inawezekana umepiga zamani msimamizi msaidizi wa kituo, naomba nifute hapa, nimekosea kumpiga kura huyu, nilikuwa nimpiga huyu, maybe itabadilishwa karatasi.
Haiwezekani. You have a number Chamuli. Na kuomba. Sio.
Anyway,
Zinakujaga kwa idadi zile mshikaji wangu hiyo.
lakini lazima kuwa kuna dharura.
Sema labda kutoka kwa, sema unajua sasa hivi kipindi hiki ndo maoni mengi sana yanakuja kuelekea kwenye tume.
Yeah. Yeah, yeah, kabisa.
Kuna siku nilikuwa naangalia TBC by the way, walikuwa wanafanya mahojiano na watu hawa wa tume.
Yeah. Yeah,
Watu wengi walikuwa wanauliza, mimi nilikuwa nakaa Dar es Salaam, nipo zangu Mbeya.
yeah.
Na shida kweli na nina hamu ya Pigia kura rais wangu.
Safiri, unatakiwa kusafiri.
Wakasema sasa kuna watu wakasema sijui nauli sijui nini. Kwa yule mtangazaji akajibu bonge moja jibu akasema sasa haya maoni ndo wanachukua sasa hivi tume kwenda kuyafanya kazi. Kwa pengine hili linaweza likawa oni mtu akikosea tunafanyaje?
Of course inabadilishwa karatasi, unaweza ukaoma.
Hivi, eh?
Na sisi tunashukuru sana kwa elimu nzuri ambayo umetupatia siku hii leo. I hope kesho pia tutapata nafasi nyingine ya kuweza kukutafuta Nuru Riwa ili tuweze kufahamu.
Kwa sababu kuna vitu vimejitokeza hapa.
Yeah.
Mtu akikosea inakuwaje? Tutafute Bi Nuru tusaidiane.
Kabisa yani.
Sema kupitiliza kwake sitategemea.
Yeah, of course. Uko unatetemeka sasa ni yeye huyu au afu bado umebadilisha maamuzi. Hapana. So nafikiri tutajifunza vitu vingi kutoka kwake as long as bado tuna siku moja.
For real.
Kwa hiyo tutatumia huu muda ambao umesalia kwa ajili ya kuweza kupata elimu na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Au vipi bwana?
Sema hata kama barazani wametusikia wanaweza ili kwa nguvu na muda labda watu wapate elimu leo leo wanaweza kushughulikia hili swala.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sema
Usijali, tutajaribu kumtafuta pia, au vipi bwana?
for real kabisa.
Kabla tujaenda kwenye show ili tuweze kufahamu. Mimi naitwa Elgon Lergoneyy.
Ah, yeah.
Tumezungumza na Nuru Riwa, afisa elimu ya mpiga kura, na tunajua bado siku moja tu kuweza kufanya uchaguzi mkuu nchini Tanzania, au vipi bwana?
Oh yeah, for real.
So cha kufanya zaidi ni kuendelea kukiandaa kile kichinjio, kakiweke chini ya mto, au vipi bwana? Akiugusa tu mto unamuuliza vipi,
Nini hapa?
unanitafuta nini na mimi na issue ya tarehe 28?
Yeah, for real.
Itakuwa mzuka zaidi. Bwana, hii ni Top Hits ya Dream FM.